Tulipotoka pale tumekuja hapa kwenye zahanati hii ya Nyakalima. Hii zahanati na wasii wana Nyakalima, msipokaa mkawa kitu kimoja, mkajua kwamba mnachohitaji ndani ya kijiji chenu na kata yenu ni maendeleo, mkapata wapinzani wawili watatu wanawavuruga vichwa, kuna siku mtakuja kuuliza. Mimi ni diwani wa kata ya Nyakonga. Nyakonga ni imezaa Ganyange. Nyakonga wameitawala Chadema kwa miaka 15. Nilipofika Nyakonga kipindi nagombea 2020 udiwani, Nyakonga ilikuwa kama kisiwa, hakuna maendeleo yoyote kwa miaka 15. Si mnapajua Nyakonga? Si mnapajua Nyakonga? Lakini kwa miaka 3.5 nilionayo madarakani, Nyakonga inang'aa kila sehemu. Nyie ni washahidi. Unapotoka hapa kwenda Tarime mjini, ulikuwa huna uwezo wa kupitia Nyakonga kwenda Tarime, barabara ilikuwa haipitiki. Ulikuwa huna uwezo wa kupitia Kebweye kwenda Tarime, barabara ilikuwa haipitiki. Leo mnapita Magoto, Kemakorere, Tarime, mnapita Kebweye, Nyamuigora, Tarime. Ni kweli si kweli? Kwa bidii zangu mimi diwani, tukishirikiana na mbunge na rais, mafiga matatu ambayo tuliingia madarakani. Kwa hivyo ndugu zangu Nyakalima, ili mpate maendeleo kuanzia leo, mkisikiliza mambo yetu, maendeleo Nyakalima na kata ya Ganyange kwa ujumla yatapatikana kwa haraka sana, kwa sababu tunapoongea nyie ni watu wazima, mnasikia kinachofanyika. Kuna nini? Kuna nini? Si mnajua? Lakini nawahakikishia leo tarehe 12 nakwambia watatafuta sehemu ya kuingilia, hawataipata. Diwani ameongea hapa kuhusu zahanati hii kwamba atagharamikia fundi, nondo na vifaa vinavyohitajika mpaka kwenye linta. Si mumesikia? Jana wanakuja kujishikisha vikuku, wananunua watu, wanasema watu wamekamatiwa, kitu ambacho si kweli. Mnavyoona hili jengo, mkiwa na ushirikiano, mwache mambo ya ajabu ya unafiki, mtakuwa mnacheka. Kuanzia leo hili jengo, nimeambia mheshimiwa diwani, mimi nitatoa mifuko ya sementi ya kuanzia mifuko 100 Jumapili. Jumapili mifuko 100 ya Tanzania plus inaingia hapa na kazi inaanza. Na mwananchi yoyote wa kijiji cha Nyakalima haruhusiwi kukamatiwa kitu chochote. Na mwananchi wa Nyakalima, kama kuna hela ulikuwa unadaiwa kwa ajili ya maendeleo, kuanzia leo tumeuliza na wametuambia hesabu walionayo. Tumesema hiyo hesabu ilete tofali, wananchi wafanye kazi zao. Kama ni maendeleo, fanyeni maendeleo mengine, sio zahanati. Mimi jana mumeambiwa kwamba maendeleo hayafanyiki. Nikitoka kwenye mkutano huu tukiwa na mheshimiwa mbunge na katibu wa chama pamoja na viongozi tulioongozana nao, tunaenda Mbogi kule Boregabi kuchangia, ambapo tulienda kwenye mkutano tukakuta wananchi wanajenga madarasa mawili, madarasa mawili.
Kwa kuchangishana. Diwani wa Mbogi anakuja kusema kwamba kuna wachangishani. Leo ushahidi ni nyinyi, hata tukiondoka nimechukua hii hela mnayoiona naipeleka Mbogi niliyoahidi kwenda kutoa mchango kule Mbogi, na nimeweka mfukoni kwa ajili ya maendeleo ambao wanakamatiwa kule Mbogi Borega B kwenye shule ya msingi iliyoko pale. Nilienda pale na mbunge tukaahidi madirisha na fremu za milango, madirisha kwenye nyumba ya kikundi, madirisha 12. Leo tunakabidhi pale Mbogi kwenye kata ya diwani wa upinzani. Kama yeye achangishi, kwa nini Mbogi waniombe mimi na mbunge tuwapelekee madirisha? Kuna zahanati inayojengwa tena, hela iko pale na tumeiwekea serikali. Waliniomba fremu za milango, leo nakabidhi pale Mbogi tukiwa na mbunge. Kama diwani alikuja kuwadanganya jana wananchi kwamba Mbogi hawafanyi maendeleo, huyo ni mtu ambaye hatumii akili. Mimi yule kwanza sio saizi yangu. Akipanda kwenye jukwaa wa kwanza ni kunitukana mimi. Sasa mimi na yule wapi na wapi? Ana uwezo wa kupambana na mimi? Hana uwezo huo. Mimi kata yangu ya Nyakonga, nilipoingia madarakani nimekuta madarasa yaliyojengwa na wananchi kwa kuchangishana, madarasa mawili kutoka mwaka 2012 mpaka 20. Nilipoingia, kabla sijaingia kwenye udiwani, niliambia wananchi nikawatia moyo kwa maendeleo, tukajenga madarasa mengine mawili, wakatoa tofali za kuchoma kama hizi, mimi nikatoa sementi, mchanga, kokoto, nondo na hela ya fundi, tukapandisha madarasa mawili mpaka kwenye linta. Nilipoingia madarakani pale Nyakonga Magoto shule ya msingi, niliwekea yale madarasa ambayo wananchi walijenga hela yakamaliziwa, mapato ya ndani milioni 50. Wananchi walivyoona nilichokifanya, walijenga madarasa 4 na ofisi ya utawala wakakamilisha. Nikapeleka fedha zingine kwa ajili ya yale madarasa. Nikawaahidi kwa kazi mnayofanya kwa kujituma, mumejenga madarasa 8 na ofisi ya utawala kwa nguvu zenu. Nimewajengea darasa na ofisi ya mwalimu, nimekamilisha lile darasa nililojenga kwa hela yangu. Nataka nilipige kompyuta, watoto wa shule ya msingi waanze kutumia kompyuta, shule ya msingi Magoto. Leo hii mnakuja kutishwa kwa maendeleo kwa jengo moja na kupewa vitisho. Fanyeni kazi nyie wenyewe kwa kujisimamia wenyewe. Kataeni watu ambao hawapendi maendeleo ndani ya kijiji chenu. Leo hii diwani wa Mbogi anasimama kwenye mkutano anasema kwamba kule Nyakonga tumemaliza kazi, yule mwenyekiti hana kazi, vitongoji hawatachukua, vijiji hawatachukua. Si mnapita Nyakonga kwenda Tarime? Nani anafahamu ofisi ya kata iliyoko barabarani Nyakonga? Nyoshe mkono. Nani anaifahamu? Nimeijenga mimi milioni 95, 98. Nimeijenga mimi kwa hela yangu. Hivi leo hii Chadema ambaye hana hata ofisi hata ya kijiji, leo hii anasema kwamba diwani yule tumemaliza kazi, anakuja kuwadanganya nyie. Ndio maana kila siku yoka Nyakonga nani Ganyange anawadanganya ili awapoteze. Mimi nimekaa kwenye upinzani kata yangu miaka 15, nafahamu shida ya upinzani, lakini msipoangalia na mkajisimamia, mkapoteza hata kitongoji au kijiji au kata, mtakuja kuniuliza. Leo hii sisi hapa tuliopo hapa, asilimia kubwa Ni watu wazima, tuna watoto, tuna wanawake, wanawake na wanaume. Lakini mkae mkijua kuna watoto ambao ni vizazi mnaozaa, msipowajengea mazingira mazuri na tabia nzuri, uongozi mzuri, mnategemea nini mbeleni? Leo hii tunazaana kila siku, maeneo hata ya kulima yameanza kupungua, alafu bado tunadanganywa. Nendeni leo mkitoka kwenye mkutano, mfikirie kesho, mwenyekiti wa kijiji, kuanzia kesho, kamati ya siasa ya kata na tawi, fanyeni mkutano wenu kwa nyie, nyie kwa nyie, muangalie tofauti zenu na adui wenu ni nani, muangalie namna ya kufanya. Hata zamani tulipokuwa ano muntu abantu bakamugire bakamurekereya magena umuntu naranyora naje kutwichogania ndani ya kijiji cha Nyakarima na kata ya Ganyange. Tusikubali, tunahitaji maendeleo na tunahitaji viongozi walioko madarakani, serikali ya kijiji, chama, upande wa kamati ya siasa, tawi yote, kamati za siasa, mliomba nafasi hizo kutumikia wananchi. Tumikieni wananchi bila majungu. Kama kuna shida, malizeni shida zenu, fanyeni kazi. Hatutaki kusikia malumbano ndani ya kata ya Ganyange ya kukwamisha maendeleo. Ndugu zangu, kwa mwananchi narudia mara ya pili, atakayeombwa pesa hapo kwenye hilo jengo, toeni taarifa mapema sana, mtoe taarifa mapema. Na tunahitaji hii zahanati, Mheshimiwa Diwani, wiki ijayo mafundi wawekwe hapa, kazi iendelee. Na upungufu utakao kuwepo mseme mapema. Pia tutakapofikisha kwenye rinta,
Kana nini kare moyo.
Kwenye begi na ule ambao uko chini utachagua.
mimi nimetoa maagizo kama mwenyekiti wa halmashauri, hela zinatoka halmashauri, mapato ya ndani zinakuja kumalizia hii nyumba, inaanza kutumika. Na tumekubaliana na mheshimiwa mbunge, tumekubaliana na diwani, lazima tukamilishe hili jengo, wananchi mlitumie jengo hili. Na kitu kingine, muandae maeneo. Kuna miradi inapatikana mikubwa ya kuleta kwenye kata, lakini maeneo yanakosekana. Tunapoendelea na zahanati hii, tunahitaji na kule Ganyange tuanzishe tena zahanati nyingine, ili tubaki tunadai kituo cha afya. Na kituo cha afya tumesema muanze kuandaa eneo la kujenga kituo cha afya. Sasa hivi mnatoka hapo mnaenda Magoto. Ni kweli si kweli? Kituo cha Magoto anayekisimamia na anayekihudumia ni mimi diwani wa kata ya Nyakonga, lakini tunakitumia kata jirani mpaka Mbogi, mpaka Nyarero. Kwa hiyo ndugu zangu, tafuteni eneo mapema la kujenga kituo cha afya. Hii kata ni kubwa, ili muweze kupata kituo cha afya. Mumenielewa? Hiyo ni mipango yetu na ambayo tunayoendelea nayo. Kwa hiyo ndugu zangu, napenda kuwashukuru viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, wilaya Tarime ikiongozwa na mwenyekiti wetu wa chama Comrade Ngicho na katibu wa chama. Tuko nao vizuri na wanatuendesha vizuri na kazi inaenda vizuri. Na sisi tunapokuwa tumekosea, wanatuita na wanatuelekeza, tunafuata maagizo, tunafanya kazi mliotutuma sisi madiwani. Pia mheshimiwa mbunge, tuna ushirikiano mkubwa sana. Mbunge unavyomuona Juzi alikuwa India kwenye matibabu, lakini amekuja. Hata aliposikia na kuja kwenye mkutano, mbunge hakurudi nyuma, na anaumwa lakini yupo. Muone namna anavyowapenda. Kwa hivyo tumpe ushirikiano kwa kazi anayofanya, anatutetea kutoka serikalini kuu. Na diwani kuanzia leo, na tumekubaliana nikiwa kama mwenyekiti wake wa halmashauri, mumpe ushirikiano na yeye awape ushirikiano, tujenge kata yetu ya Kanyange na vijiji vyetu vilivyomo vyote. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mama Samia oye! Waitara oye!